Wanasema mtani haina mbambamba na haina mbambamba kwelikweli kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Joto linaunguruma vuguvugu lile kwa wananchi, lakini pia kwa wanasimba ambao wanatamani kushuhudia mchezo huu, matokeo ya mwisho yataenda kuwaje. Mimi katika pita zangu kwa siku ya leo nimekutana na Manganje, mtoto wa Ulaya. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza. Mtazamaji wa Mpenja TV pia mumtazame nini ametuandalia kwa siku ya leo. Bwana Manganje, uko vizuri?
Niko vizuri, naishi nao mchana Mbeya, usiku Mwanga, sina wasiwasi.
Hauna wasiwasi? Tunafahamu bana dabi imekaribia hapa siku mbili tu kama siku tatu tunahesabu, tunashuhudia Yanga akiwa nyumbani anamkaribisha Simba. Unasemaje?
Wataalamu tunasema nifiche msiba ngoma, wanaambia nyumba ianguke mwali atoke. Hata sikio ndo tutajua nyumba ianguke mwali atoke. Simba hana uwezo wa kumfunga Yanga, wa draw au 1-1, kitu na box
Yaani Simba hawezi?
kumfunga Yanga.
Kwa Simba yeye unaijua hii Simba ambayo imetinga hatua makundi barani Afrika.
Nakwambiaje dada, kitunguu akivunji shughuli, chumvi inavunja shughuli. Huwezi kula chakula kwa uliza kitunguu, lazima uulize chumvi. Chumvi kama hamna itajulikana. Wale si wanakuja kwetu. Sasa Simba polini sana kula nyama, hapa mjini atakula nini? Kote lami. Sasa unashangaa nini?
Wanasema kwamba sasa Simba inaenda kuvunja ule teja kwa sababu tunashuhudia Young Africans amepata ushindi mara nyingi sana.
Dada, nazi kavu haizami baharini. Usele utatumia nguvu nyingi kurusha lakini haizami. Kwa hiyo kaa tusubiri matokeo. Tarehe 23 hiyo ndio tarehe yangu ya kuzaliwa hiyo.
Yaani kwa hiyo ni kwamba na Young Africans anashinda.
Ndio tutajua kuna dela kuna kijola. Unajua dela mnavaa muda gani?
Dela inavalika muda gani Manganje?
Dela kwenye sherehe sherehe, lakini kijola kwenye vurugu vurugu, kijola kitu cha vurugu. Kwa hiyo tutajua napo hapo.
Yanga anaenda kushinda magoli mangapi Manganje?
Yanga kwanza nina wachezaji wangu pale. Nikikupangia utafikiri na kanyumba ulisi. Hey. Kuna Mayele, kuna Faitoto. Wewe mchezo ni shughuli, kuna Makambo kule. Wewe unaniambia nini bwana wewe? Simba hata kama mtoto wa Simba, wasema mtoto wa Simba ni mtoto wa Simba ni Simba. Meno hana lakini kucha nazo, kwa sisi tunaua. Zile hasira zetu kule tunamaliza kule.
Zile hasira za ligi ya mabingwa.
Hasira za kule wapi, nchi gani ile?
Sudan.
Sudani Kusini. Tunakuja kumalizia hapa. Mimi nakwambia kwenda ndio utajua kala kliniki siku analona. Wewe unajua tarehe yangu ya kuzaliwa?
Mimi sijui.
Hata siku ndio utaijua. Yanga tufunge sisi, wananyama mbichi wanaomba mchuzi. Wewe unafanya mchezo, mtu kaja nyumbani kwako anakupigaje wewe? Wakati wenyeji wenyewe yote tunapanda daladala moja, nauli 500 tu. Sisi pia nauli kwetu 500, kwa nini watufunge? Simba itufunge sisi Yanga. Wewe unatujua tusikia sisi. Yanga yenyewe kwanza timu nzima na lazima maisha, ina lazima wazazi. Yaani itajulikana siku hiyo.
Yaani afe kipa?
Afikipa afebeki siku mnakwenda saluni wote tunatumia viwembe. Kijiji tumekimbia jembe, kijiji tunatumia wembe kama kawaida.
Ile mishuti ya Faisal ile tunaipa jina gani? Ile mishuti ya Faisal Salum.
Ile super mchomoko.
We.
Super mchomoko.
Yaani kwa maana ya kwamba
Yeye akichomoka akachomoka tu. Faisal akinama kinyanyuka imo kama mwali katolewa barua harusi kesho.
haina kuangalia.
Tunaishi na ndoa mkeka, matatizo ya maisha.
Tuambie kuhusiana na kocha Nabi, anaonekana kama amedrop baada ya kutolewa ligi ya mabingwa. Unamzungumziaje Manganje?
Sasa yule si mzungu anatumia akili nyingi, unafikiri mbongo yule mzungu, yule mambo ya Ulaya. Yule mzungu anatumia akili nyingi, yeye atatumia akili, atumii mawazo. Akitumia mawazo atachelewa, anatumia akili. Kaeka huko, kaeka huko kitu na box.
Do.
Si unajua?
Hivi Manganje anaweza kutetema kama Mayele ambavyo anatetema?
Mimi naweza, mimi mtu mzima nishakula mchele kitumbo, wewe unabishana mimi mchele kitumbo umekula. Kuna mchele VIP kitumbo mdundiko ushakula. Shaka fulani ya unga.
Sijala. Sijala.
Yaani sisi zamani wakati bibi yetu yupo sukari ilikuwa inafichwa. Sasa hivi sukari inafichwa. Sasa mimi mtu wa zamani nitashindaje kutetema? Ah, Mayele kana kuona. Nitamuonesha dadangu, sema tumefanana sura, mvumilie.
Dada yako nani?
Dadangu wa mwisho kuzaliwa tumefanana sura, akivumilia mimi nampa bure.
Waonyeshe basi watazamaji wa Mpenja TV namna ya kutetema Manganje.
Wanangu mimi natetema jamani, natetema kabla ya tukio. Vijana tunasema kazi ni kazi, mali nje ya chooni tote nasi. Wanangu Yanga msiniangushe. Mimi nakutegemea ni kama nguzo ya umeme, ukidondoka mimi umeme sina. Naitegemea Yanga yangu nitakuwa silali sikio. Pressure maisha nao, pressure matatizo nitakuwa sina sikio. Ah, tetema tetema Mayele. Lo. Mayele we, lo.
Kwa hiyo unatuhakikishia kabisa, na kama Yanga ikitokea haijashinda utafanyaje Manganje? Yanga ikatokea haijashinda.
Kama haijashinda sawa, lakini kufungwa na Simba nitakuwa sikubali.
Utafanyaje? Utafanyaje?
Simba mfunge Yanga kabisa. Mimi naona kwa macho yangu kwenye video nitakachokifanya mimi. Nitakachokifanya siku ya tukio, maana nikisema hapa wananchi watalalamika sana.
Uwanjani utakwenda?
Uwanjani ningeenda lakini mbio sina. Ule mpira kuna nje kuna ndani, watu wamekanyagana, mimi nitatokea wapi?
Kwa hiyo wewe ndo unaangalia nyumbani.
Wewe unaona mwendo wangu unapotembea kana naenda kuchaji simu. Ah, wewe unioni.
Nani Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakutazama.
Mashabiki wa Yanga mnanitazama, tujipange, tujiamini. Tujipange, tujiamini, ushindi upo.
Ngapi?
Eh?
Ngapi?
Wale tunawapiga mbili tu. Wao tushinde sisi wale.
Nani na nani?
Simba na Yanga. Wale Simba sisi tunawapiga mbili.
Nani na nani wataenda kufunga hizo mbili?
Hizo mbili? Pale namwaminia Mayele, Feitoto, kosa kosa chupu chupu Makambo. Hiyo chupu chupu magoli ya marehemu. Marehemu kafa kacha nyumba lakini watachangua pale.
Nikushukuru sana Manganje.
Poa, nsikumalizie chaji.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.